Ni kwamba wamekuja kunipa taarifa kwamba wanaridhika na wanafurahishwa sana na ushirikiano wanaopata wao na serikali kuu na serikali ya mkoa katika kufanikisha utekelezaji wa ukamilishaji wa mradi wa daraja la Magufuli ambalo wote mnajua daraja kubwa la kilomita 3 na ambalo kwa uhakika kwa Afrika Mashariki na Kati yote sidhani kama tutapata daraja kubwa kama hilo. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, na yeye injinia mkuu wa mradi na wamekuja kusema tu kwamba mradi unakwenda vizuri na wanaridhika na maendeleo na hasa wanaridhika na ushirikiano wanaopata kutoka serikali kuu kuhusu utekelezaji wa mradi. Of course wanasema kwa sababu vifaa vingi, material nyingi zinatoka nje kwa Uchina na kule bado kuna situation ngumu ya COVID. Kwa hiyo kumetokea na wanakadiria kutakuwa na ucheleweshaji kidogo wa daraja ambalo badala ya kumaliza mwezi wa pili mwaka 2024 watamaliza mwezi wa 11 au 12 2024. Sisi kama serikali ya mkoa tumepokea taarifa hiyo, lakini kama mnavyofahamu haya mambo inapofika hapo, hayo sasa ni mambo ya serikali kuu, wizara na wao, na natarajia kwamba sisi tumepokea taarifa, lakini sisi ni kwa niaba, wenye kupokea taarifa ni wizara. Kwa hiyo nataraji kwamba watafikisha hiyo taarifa au wameshafikisha, lakini wanakadiria kwamba ujenzi unakwenda vizuri na wamekuja kunipatia taarifa hiyo kwa makubaliano hayo kwamba kama kungekuwa na tatizo na mimi ningelipeleka moja kwa moja. Hapa katikati palitokea na taarifa za udokozi wa vifaa, vyuma vyuma nini, mambo ya hapa na pale, na tulipata taarifa hiyo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, tulijadili, tumeweka nguvu ya ziada pale, lakini nataka mnisaidie ndugu zangu nyinyi waandishi wa habari, mpeleke hii taarifa kwamba sisi kwenye kamati ya ulinzi na usalama tunafuatilia, na haya mambo ya kwenda kudokoa vifaa pale lazima watakuja kuyauza mtaani, tunafuatilia mpaka mtaani. Na waomba wana Mwanza wenzangu, vifaa vya daraja la Magufuli ambavyo viko pale kwa kujenga, sisi kama serikali tunavilipia. Kwa hiyo asikae mtu aliyekosa akili akafikiri kwamba pale anawaibia Wachina. Hawaibii Wachina, anatuibia sisi serikali. Sisi ndio wenye daraja na tunalipia kila unachoona pale. Sisi ndio wenye daraja, sisi ndio wenye mradi. Hawa ni wajenzi wa mradi, wanatujengea mradi wetu. Haya, asione mtu kwamba anaiba nondo pale, anaiba simenti, anasema tunawaibia Wachina. Unamuibia Mama Samia Suluhu Hassan, unawaibia Watanzania wenzako. Kwa hiyo nataka niwaambie, haki ya Mungu, nasema kabisa kabisa, jamani, kama mwenye kutaka kupata mfano wa kisirani chetu aendelee. Mwenye kutaka kupata mfano wa kisirani cha serikali ya mkoa wa Mwanza aendelee. Kwa sababu tunaweza tukapata ucheleweshaji kwa sababu ya COVID, tunaelewa. Lakini sio ucheleweshaji kwa sababu Waswahili wenzetu wanaenda kuiba vifaa pale ili waviuze, afu wanakwenda kuviuza wapi? Sijui wanadai kwamba vingine vinauzwa Misungwi pale Usagara, vingine vinauzwa. Na wasihi sana, naomba tusitafutiane ubaya. Huo wizi wa namna hiyo ni sawa na kuhujumu uchumi. Haiwezekani Watanzania tunajenga daraja letu afu wanakutuibia hapo hapo. It's not possible.